Chawa na DJTee wanakuletea simulizi nzuri ya mapenzi kuwahusu wawili hawa.
I love you baby.
Binti Anastasia anazama katika dimbwi la mapenzi la kijana Yusuf. Kabla ya wawili hawa kuishi pamoja na kufikia lengo lao la maisha, penzi lao linaingiwa tafrani.
Asinichukulie poa, amenishushia heshima, mi sipendi, ananichukulia poa. Mi nikupe moyo wangu afu uchezee hisia zangu. Kitu ambacho mi sipendi ni mwanaume kuchezea hisia zangu.
Mi najua nitakachomfanya Ebitoke ni mdogo sana kwangu, namuona chizi tu, lakini nitamfundisha adabu.
Sijui amechanganyikiwa na nini yule mtoto yani. Unajua mapenzi hayalazimishwi mzee. Sasa usilazimishe mapenzi yani, kama mambo yameenda ameenda.
Wangenipa nafasi nikamtibua yule demu, yani ningepiga Mlela, ningepiga demu, wote ningewaunganisha, nikapiga ngumi nyingi sana.
What a movie cousin, what a couple! DJTee najaribu kumpigia Ebitoke hapa, sijui atakuwa na drive.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Very soon namba ya Ebitoke ukipiga itakuwa inasema namba ya simu unaopiga kwa sasa imeachana na Yusufu Mlela. Sasa cousin, achana story kwamba Ebitoke zile ni drama script tu, yani bongo movie fulani hivi katengeneza kiki na Mlela. Mimi usimtag. I know do. I know do cousin, sijui chochote. Mimi nimemtafuta Director Timothy ambaye alikiona kipaji cha binti Ebitoke na akakitengeneza kikaenda mjini kama comedian. Sasa Director Timothy, saizi Ebitoke amekuwa kama Slay Queen, hayuko tena na ile image yake, karakta yake ya Ebitoke kama comedian, ana slay tu mpaka saizi ameingia kwenye mapenzi. Is it titi? Anapoteza brand yake.
Ah, hamna bwana, brand haipotee. Sasa hivi unajua zamani alikuwa anaishi kama Ebitoke sana, kama Ebitoke. Lakini sasa hivi anaishi kama Anastasia Xaveri. Kwa hiyo ndio maisha yake. Sasa kama ameyachagua maisha yake wanamkataza nini? Watu wananiuliza sana, mwanao sijui anateseka na mapenzi. Jamani, mtoto wangu akiwa nyumbani, unajua baba, hata baba unakubali mtoto aende kwenye maisha yake kujitafutia. Kwa hiyo Ebitoke amekwenda kwenye maisha yake. Kama ana mapenzi yanamtesa, yatamtesea huko. Akiona mapenzi yamemtesa sana atashtaki kwa baba. Baba wananyanyasa. Mimi nitajua nafanyaje.
Niambie Director Timothy, tangu unaishi na Ebitoke ulizoea kama mtu wa madrama kama yale?
Huyo ni Anastasia Xaveri. Anastasia Xaveri sijaspendi naye sana time kwenye Timamu. Lakini Ebitoke najua tabia zake, lakini sio Anastasia. Huyo ni Anastasia jamani, msimchanganyie mambo. Anastasia mimi nilikuwa sitaki kumruhusu sana awe Anastasia wakati akiwa Timamu. Nilikuwa namtaka awe sana Ebitoke. Kwa hiyo sasa hivi amekuwa zaidi Anastasia, kwa hiyo maisha yake simjui mimi sana kama Anastasia, simjui sana. Yeah.
Kumbe ni Anastasia. Sasa cousin, tangu inaanza wiki hii cousin, YouTube trending. Wimbo wa kwanza ulikuwa ni wa Konde Boy. Baadaye cousin, mtoto wa jirani naye akadondosha goma lake likawa namba 2. Tin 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 tin. King Kiba akadondoka na songi lake Mshumaa. What a sound cousin. Na nilipiga naye story pale Posta Downtown siku ya tukio lake, akaniambia kuhusiana na ile penseli. Inawezekana ulikuwa unahisi yule janja alimpelekea penseli Alikiba, alitumwa na timu yake, walikuwa wanajua ili kuhakikisha mchongo. Wengine pia wananiambia labda watu wa jirani walimtuma kuharibu shughuli. Sasa cousin, mimi nilimuuliza Alikiba, is it titi yule jamaa ulikuwa unajua atakuletea penseli?
Unajua hichi kikao ni cha waandishi wa habari, labda yeye ni mwandishi wa habari naye.
Ah. Naje kwambia ni chombo gani?
Alisema.
Sofa ile penseli mpaka sasa iko wapi?
Nilimrudishia penseli yake.
Warudishie kumbe? Umejua utahifadhi.
Ndio nilichukua of course.
Aha. Ali, sang a sing for me song now. Sing, sing.
Alijivumilia, mwisho akasema kwamba ndo yule dada, ndo yule mwenyewe aliyeniumiza. Nikamuuliza ni nini, kitu gani kilikufanya ukaenda? Akajibu kwa huruma, kwa hisia, huku analia,
Kaka oh. Wale song cousin. Sasa hivi kwa kinyonge kabisa kazi nisema oyo. Taifa Stars wameshine, wametisha.
Tokoze Mkomba ingiza ndani kwe cheza vizuri kwenye kamba, anaandika goli la kwanza kwa upande wa Guinea Ikweta. Mohamed Shori weka Msuva, Simon Msuva, Simon Msuva anachomoa beki Mwamnyeto, hapana, yule Chibeto kwenye Salum Abubakar, Salum Abubakar.
Mimi na DjTee tunatakia usikivu mwema, alamsiki, tunawapenda.